Funika macho yako sasa pale ulipo tuweze kumwomba Mungu. Mkalimani. Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, tunakutukuza Jehova. Tunalibariki jina lako, wewe ni Mungu. Mungu usiyesema na uongo, Mungu jibuye kwa moto, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Baba, hujabadilika. Umesema wawili au watatu wanapokusanyika kwa jina lako, wewe upo katikati yao. Asante Baba kwa uwepo wako, asante Baba kwa nguvu zako, asante Baba kwa msaada wako usiokuwa kawaida ambao unaambatana na kila mmoja anapolisikiliza neno hili. Na kusihi neno hili lipake mafuta kwa Roho yako Mtakatifu, likapata kutenda kazi, likapata kuponya na kuokoa. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Abiudi, njoo hivyo hivyo. Nilitoa mimi hiyo madhabahu. Nini anatafuta? Nini anatafuta? Wanatafuta nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tujaribu. Akiwa ananichelewesha itabidi akamkalimanie tu chini pale pale. Si ndio jamani? Maana sasa wakati mwingine kukalimani huyu inaondoa upako. Au mkalimanie hapo hapo. Si inaweza kuwa nzuri. Ewe kaa hapo kwenye kiti changu mkalimanie hapo hapo. Ama pende wote wawili. Asimame. Akaribu. Hebu jaribu kukalimani tu, nikiona kama unanipunguzia mwendo nitakunani. Jaribu kukalimani, jaribu kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Vizuri. Tunatamani sana kuwa na ibada ya Kiingereza na Kiswahili kwa sababu kuna marafiki zetu wengi sana sehemu mbalimbali duniani.
We have a lot of friends all over the world, so we wish to preach or to have English services for all our services.
Amen, amen.
Amen.
Biblia, fungua Biblia yako na kichwa cha somo letu la leo kinaitwa
Open your Bible. The title of our sermon today. Our sermon today is the heart of God.
Moyo wa Mungu.
The heart of God.
Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
We will be taking our first reading from the book of John.
Yohana 3
John chapter 3,
mstari wa 16 mpaka mstari wa 21.
verse 16 to 21. John 16, verse 16 to 21.
Biblia inasema, basi palikuwa na mtu mmoja Mfarisayo. Samahani, sura mstari wa 16, Yohana sura 3 16 mpaka mstari wa 21. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa, subiri nisome.
For God so.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
John chapter 3, verse 16. For God so greatly loved And dearly prized the world, that he even gave up his own begotten Son, so that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send the Son into the world in order to judge the world, but that the world might find salvation and be made safe and sound through him. He who believes in him is not judged. Is not judged. For him there is no rejection, no condemnation. No condemnation. But he who does not believe in him is judged already. He has already been convicted and has already received his sentence, because he has not believed and trusted in the name of the only begotten Son of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord.
Tuko pamoja?
Are we together?
Tunahubiri mstari huu ambao ni mstari wa msingi sana.
We are preaching on this verse of the Bible, and it is an important verse in the Bible.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na mstari huu
This verse,
karibu kila mmoja anafahamu.
I think everyone knows about it.
Tunapokwenda kunena juu ya maandiko haya,
While we are going to learn about this teaching,
ni maandiko ambayo yataweza kubadilisha maisha yako siku ya leo.
it is a teaching, the teaching that will change your life today.
Na ndio maana nikakwambia
And that is why I have already told you
kutakuwa na neno ambalo litabadilisha kabisa maisha yako.
that today we are going to see and talk about the way that will change totally your life.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee,
For God so loved the world, and he gave his only begotten Son,
ili kila amwaminie asipotee,
so that everyone who believes in him shall not perish,
bali akapata uzima wa milele.
but will receive eternal life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na sehemu nyingine Biblia inasema uzima wa milele ndio huu,
And another verse in the Bible says that the eternal life is this. This is the eternal life.
wakujue wewe Mungu wa pekee
When people will know you, the only God, and the Christ that you sent.
na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huo ndio uzima wa milele.
That is the eternal life.
Tumeona hapa Biblia inaeleza kwamba wale wasiomwamini wamekwisha kuhukumiwa tayari,
And we have seen already, the Bible has told us that those who don't believe in Jesus Christ,
lakini wale wanaomwamini wana uzima wa milele
those who believe in him have eternal life
kwa sababu wamemwamini mwana wa Mungu.
because they have chosen to believe in the Son of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo hapa tunajifunza leo juu ya moyo wa Mungu. Sema moyo wa Mungu.
So today we will be learning about the heart of God.
Sema moyo wa Mungu.
Repeat after me. Say the heart of God.
Sema tena moyo wa Mungu.
Repeat again the heart of God.
Rudia tena moyo wa Mungu.
Repeat again the heart of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Maandiko haya yalikuwa ni majibu yaliyoelezea moyo wa Mungu ni wa namna gani kwa wanadamu.
The word that we have already seen is the answer that is really showing how the heart of God is.
Haya yalikuwa ni majibu ya Mungu
They are written like answers from God,
juu ya moyo wake kwa wanadamu.
trying to show how the heart of God is toward his people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na kila mtu ambaye ameamini, anasema ameamini,
Everyone who says that he has believed in Jesus Christ,
basi anapaswa kuwa na moyo huu wa Mungu ndani yake.
he must be with the same heart like this, the one that the Lord has shown from this teaching.
Moyo huu wa Mungu unatakiwa kuwa ndani ya kila mtu aaminiye.
This kind of heart has to be in every believer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo mauti ambayo sasa hivi ama wakati huu kila
So,
Juu ya tunasema kongamano la Pasaka
We always meet here every year for this conference.
ni majibu ya Mungu
It is to us the God's answers
kila alichokifanya kwa mwanadamu.
through what he did for praise.
Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo ama ni majibu ya Mungu kwa wanadamu, akionyesha moyo wake kuja kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni majibu ya Mungu. Kifo hicho cha Yesu kilichofanyika miaka 2000, zaidi ya miaka 2000 iliyopita, kilifanyika pale Golgotha. Yalikuwa ni majibu ya Mungu kutoka kwake kuonyesha Mungu alikuwa ana mawazo, ana moyo gani kutuelekea sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Vifo vyote huwa vina watu wanalia, lakini kifo hiki hakitufanyi tulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wako watu wengine wanawadanganya watu. Jana kuna mmoja akanitumia message usiku, ananiuliza swali, anasema, baba, hivi mtu aliyeokoka haruhusiwi kula nyama siku ya Ijumaa Kuu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Bwana Yesu, sio imani yetu, sio mafundisho yetu. Hawa wanaoamini huenda hawajui nini maana ya majibu ya kifo cha Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vifo vyote huwa tunalia, tunagaragara na tunabaki na huzuni, lakini tofauti ya kifo hiki na vifo vingine ni kwamba kilituachia furaha, kilituletea tumaini, kilituletea uzima, kilituletea ushindi. Hakuna mtu anayekufa alafu wengine wanashinda, si ndio? Alipokufa baba yako, mama yako, mjomba, ubabu, mliachiwa pengo lisilozibika, si ndio? Tunasema hivyo. Mwaka jana Rais Magufuli amefariki, watu wakasema hili ni pengo lisilofanya nini? Lisilozibika. Ni kweli, maana yule mwanadamu akishakufa ndio ameishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kifo cha Yesu hakikumfanya Yesu kuishia hapo, kilimfanya Yesu aende mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena akafufua roho za watu wengi zilizokuwa zimekufa, akazipeleka mbele zaidi. Tulisoma jana kwamba akafufua mawazo na mioyo ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tangia ndio hapo tunaimba tuimbe tumepona, tuimbe tumepona. Wewe baba yako akiwa amekufa utasema tuimbe tumepona, baba amekufa. Yaani tunakuwa kwenye msiba tumeshangaa, tuimbe tumepona, baba amekufa bwana, tuimbe tumepona. Hapana. Lakini kifo cha Yesu kilipotokea, sasa sisi tunapiga kelele na kuruka, tunasema tuimbe tumepona. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo huo nilikuwa naupenda sana miaka ile kwenye mikutano ya Injili. Mwinjilisti Bobo alikuwa amekuja Jangwani, wanaimba kweli. Kulikuwa na kwaya moja na ya wapi ya Kinondoni nafikiri TAG, ilikuwa inaitwa Victory Singers, lakini kulikuwa na sifa, wanapiga muziki, wanaimba kweli kweli. Tunaimba tuimbe tumefanya nini? Yaani tuna jasho linatoka, kila mtu anaruka. Tuimbe tumepona, tuimbe tumepona, oh, tuimbe tumepona, tuimbe tumepona, tuimbe tumepona, tuimbe tumepona, tumepona na magonjwa yote, tuimbe tumepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe shangazi akifa alafu kuonekana wimbo umepona. Ama rais amekufa unasema wimbo Unanielewa vizuri? Alitolewa akafa msalabani. Hayo ndio yalikuwa majibu ya upendo wa Mungu kuelekea kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu ni kitu cha ajabu sana, tunapokumbuka haya lazima tujiulize na kutafakari sana. Sio kwamba alikufa kwa sababu yetu tulipokuwa wema sana. Hapana. Yesu alikufa kwa sababu tulikuwa waovu. Angalia upendo huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Yesu anakufa si kwa sababu wewe umetoa zaka, si kwa sababu umemtumikia Mungu, umehubiri, umeimba, umeomba, umefunga. Hapana. Alimtoa mwanawe pekee sisi tulipokuwa wenye dhambi, yaani tulipokuwa watu waovu, ndipo yeye alipotoa majibu ya kutupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni moyo wa kimungu peke yake ndio unaweza ukawa na majibu ya namna hiyo. Moyo ambao una uwezo wa kuwapenda wasiopendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wasiopendeka. Sema kuna watu wasiopendeka. Sema tena kuna watu wasiopendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukimkaribisha kwako ujue umeibiwa. Kama ni rafiki yako ambaye anatembelea tembelea nyumbani, utashangaa binti zako wamepata mimba. Ama mke wako ameondoka, wanamchukua kwa sababu ni watu wasiofanya nini? Wasiopendeka. Wewe ukampenda mtu ambaye anakuja kuchukua mke wako, si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajifanya wewe ni rafiki yako, rafiki yako, unashangaa mume wako amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kumpenda mtu ambaye anajidai ni shoga yako alafu anataka kubeba mume wako, ama namna gani? Au namna gani? Huyo ni mtu asiyependeka, mtu ambaye anawaza kukutendea mabaya, mtu ambaye ana plani kukufanyia uovu. Kumpenda kibinadamu ni kitu kigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kwamba jambazi anapigwa pale kwa jirani, unasikia jambazi anapigwa. Kama wewe hutaki kupiga, basi unaona bora tunitulie nyumbani, si ndio? Lakini hutajitokeza kwenda kumsaidia. Unaweza ukathubutu kwenda kumsaidia mtu anayeumizwa kama ni mwema, si ndio? Kama mtu ni mwema, unaweza ukafanya bidii ya kwenda kufanya nini? Kumsaidia, kwa sababu ni mtu mwema, kwa sababu ni mtu mzuri, anapendeka. Lakini kama ni mtu mwovu, ni mtu ambaye alisababisha wazazi wako wafungwe, alisababisha wazazi wako wauawe, huwezi kumpenda. Huyo alisababisha baba yangu afe, huyo alisababisha mama afe, huyo alisababisha mjomba afe, huyo alisababisha tukanyang'anywa shamba, huyo alisababisha biashara yako ikafungwa, alienda kukuchomelea utani, ukaja ukaulizwa kodi, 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 ukashindwa, biashara ikafungwa, ikataifishwa. Huwezi kumpenda mtu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jibu la Mungu kwa wanadamu, alitupenda tulipokuwa ngali wenye dhambi. Kwa hiyo hatuna la kujisifu. Sema sina la kujisifia. Sema tena sina la kujisifia. Warumi sura ile ya 5 mstari wa 6 mpaka 11. Warumi sura ya 5 mstari wa 6 mpaka 11. Warumi sura ya 5 mstari wa 6 mpaka mstari wa 11. Warumi sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 11. Warumi 5 6 mpaka 11. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya maovu, kwa ajili ya waovu. Sema kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu. Sema tena, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, Wakati ulipotimia, miaka 2000 na karibu na 22 iliyopita, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Hawa waovu kina nani? Hawa waovu kina nani? Sema mimi, hawa waovu kina nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema, bali Mungu aonyeshe pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu. Sema, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Tulipokuwa ngali watakatifu, tulipokuwa ngali watakatifu, Biblia inasema tulipokuwa tungali, tulipokuwa tungali wenye dhambi, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa kuwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepokea na huo upatanisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu alitupenda sana. Sio tu kukupenda, watu wanaandikiana message, nakupenda sana, nakupenda pia. Hiyo ni maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakupenda pia, nakupenda sana, nakupenda pia. Sio huo upendo tunaongelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu, alimpenda alipokuwa angali mwenye dhambi. Tulipokuwa maadui na Kristo, tulipokuwa tukitenda dhambi na kumtukana Mungu na kusema Mungu hayupo, Mungu ni nani, Mungu atanifanya nini? Wakati tunafanya dhambi za kila namna, tunalewa, tunafanya ukahaba, tunaiba, tunatukana, tunasengenya, wakati tunaua watu, tunafanya uchawi, tulipokuwa tumezama katika dhambi, ndio Biblia inasema Mungu ndipo alipozidi kufanya nini? Kutupenda. Na majibu ya Mungu kwa mwanadamu kuonyesha anatupenda, akamtoa mwanaye wa pekee. Ana mtoto huyu, alikuwa na mtoto, katoto kamoja tu, kamoja au na viwili au vitatu. Alikuwa na katoto kamoja tu, halafu katoto kamoja anakapenda. Unaweza kuwa na mtoto pia lakini humpendi sana, kutokana na tabia zake, anavuta bangi, anafanya hivi na vile. Ni mtoto wako ndio, lakini huna upendo sana kwake kwa sababu ya Lakini uhalisia ni kwamba alisulubiwa akiwa uchi wa mnyama, hakuna kitambaa alichovikwa. Walimvua nguo zote, hata nguo ya ndani toa, halafu wakamsulubisha, halafu wakapita wakitikisa kichwa wakisema aliokoa wengine, ajiokoe mwenyewe. Sasa ndipo tunapojua kuwa ni mwana wa nani? Anamtegemea Mungu na muokoe sasa. Walipita wakidharau, wakikejeli maneno ya kejeli, wakiongea vitu vya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo yalikuwa ni majibu ya Mungu ya upendo kuelekea kwa nani? Kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wewe huhitaji mwanadamu mwingine akupende. Ni kanisa hili ni halina upendo, halina upendo. Wewe hujui wale wanadamu nao wana upendo. Wanadamu wana upendo kwenye ubwabwa na nyama. Nani wewe? Ubwabwa na nyama, si ndio? Na kachumbari hivi, wewe ni mtu mwema sana. Sahani zinapiga, anakunywa na maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakunywa na maji. Akitoka hapo, wewe ni mtu mwema sana. Ndio upendo wa nini? Wa wanadamu. Upendo sisi wetu wanadamu ni lazima kwanza unipende na mimi ndio nifanye nini? Nikupende. Lakini upendo wa Mungu hauko hivyo. Wakati sisi tunamchukia, anatutafuta, anaendelea kutukimbiza na kutaka kutuokoa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama mama ambaye amezaa katoto, kisha zaa mtoto wako, si unampenda? Sasa katoto kale hata kakiwa kamejisaidia hapo, kanatoka hata kajaoshwa, kanaanza kukimbia na uchafu. Kanakimbilia kwa watu, mama anakimbiza wewe. Si nani tumuite nani? Rudi! Rudi! Anakukimbiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizi wanakufuata namna hii, lakini kwa upendo wa mama bado anafanya nini? Anakukimbiza tu, ataenda kuchukue tena, anakubeba, wakati mwingine unampakapaka kwenye mikono, wala hajali, kwa sababu ana upendo wa mama kwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa upendo huo ni kidogo sana, inapotokea kwamba anataka kukuua, hauwezi kuendelea kumpenda tena kwa mwanadamu, si ndio jamani?
Lakini upendo wa Mungu haukuwa hivyo. Wanadamu wakainuka wakasema, tunakuua wewe, sio mwana wa Mungu, wewe wala sio Mwokozi, wewe sio Masihi ambaye unakaa unakaza kutuambia kwamba mimi ni Masihi, tunakataa na leo lazima tukuue. Lakini wakati wanafanya hivyo, kama Yuda Iskariote akaenda akachukua hata fedha ili amsaliti, lakini Yesu upendo wake kwa mwanadamu alimwambia, rafiki, una njoo fanya uliloijia. Biblia inasema akamkumbatia, akambusu.
Wewe unaweza ukambusu adui? Hebu muulize jirani, unaweza ukambusu adui yako? Yaani akiwa ni adui yako, hata aking'ang'ania kukumbatia mbele za watu ili msijulikane kwamba kidogo kuna tatizo, basi unafanya tu yaani hamna lolote, yani jamaa huyu muhuni kabisa huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo wa Mungu kwa wanadamu, Yuda Iskariote anakuja kumuua, Yesu anamkumbatia na anambusu na
Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ninapokea majibu haya. Sema ninapokea majibu haya. Sema tena ninapokea majibu haya. Upendo huu ni wa ajabu sana. Paulo mtume anasema siri hii hawakufunuliwa vizazi vya zamani, isipokuwa mitume wa leo ndio wamefunuliwa juu ya upendo wa Mungu wenye utukufu na nguvu. Wamefunuliwa juu ya urefu wake na upana wake na kimo chake na kina chake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akufunulie leo juu ya urefu wa upendo wake, juu ya upana wa upendo wake, juu ya kimo cha upendo wake, juu ya kina cha upendo wake. Umeingia katika mji, wewe ni mchungaji na watu wote wanakukataa, hawakutaki. Usiondoke hapo eti kwa sababu watu hawakutaki. Kama Mungu anakutaka ukae kwenye mji huo, endelea kukaa, endelea kukaa. Kama hawakutaki, Mungu anakutaka. Kama hawakutaki, Yesu anakutaka. Ufanye kitu fulani katika mji huo. Haleluya! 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 Waefeso sura ya 3. Waefeso sura ya 3 mstari ule wa 14 mpaka 19. Waefeso sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 19. Wewe unang'ang'ana na wanadamu wakupende. Wanadamu wengine ni wachawi. Sasa wewe usije ukafanya na urafiki na mchawi ukadhani kwamba ni urafiki wa kweli. Katikati ya njia ataua mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 19. Waefeso. Living Water waliimba wakasema nyuki wakumbatiwi. Uje ufanye urafiki na mchawi utaona cha mtema kuni. Anaweza wewe rafiki yako anakuja anakunyanyua kitandani usiku anakukalia Bwana. Cheza na mchawi. Waefeso sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 19. Kwa hiyo nampigia Baba magoti ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Wajalieni kwa kadiri samahani, nirudie sasa. Kwa hiyo nampigia Baba magoti ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho Mtakatifu, kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu. Sema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Sema mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili upate kufahamu pamoja na watakatifu wote. Sema ili upate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana. Sema jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wa Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. We cannot live in a perfection life unless we know the love of God in length, in width, in depth and in height. Hatuwezi kufikia utimilifu, kujua utimilifu vizuri wa Mungu mpaka Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili wawekezaji wawekeze kwenye madini labda iwe ya almasi au dhahabu au madini mengine, lazima kwanza wanafanya geological report, wanafanya na feasibility study, wanaangalia ule mwamba una ukubwa gani, una upana gani ule mwamba wa dhahabu, unaenda unatoka juu kiasi gani na kwenda chini mita ngapi. Na hivyo akishaona fedha za madini yaliyoko ni mengi, ndipo anapoweza kuwekeza fedha zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo Mungu atusaidie kuweza kujua upendo huu. Biblia inasema unaopita fahamu za kibinadamu. Sema upendo wa Mungu unapita fahamu zetu za kibinadamu. Sema tena upendo wa Mungu unapita fahamu zetu za kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu upendo wa mwanadamu unampenda mtu anayependeka, unampenda mtu anayekufanyia mema. Hauwezi kumpenda mtu anayekufanyia nini? Mabaya. Hauwezi kumpenda mtu anayekufanyia. Kila mtu anajiepusha naye. Lakini upendo wa Mungu ni tofauti sana na upendo wa wanadamu. Tulipokuwa wenye dhambi ndipo alipozidi kufanya nini? Kutupenda. Sasa akasema, je, si zaidi sana baada ya kupatanishwa na yeye, baada ya kuokolewa, ule upendo aliyekuwa anatupenda kabla tulipokuwa wenye dhambi, ule upendo unaongezeka maradufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ulipo unapendwa na Mungu. Sema ninapendwa na Mungu. Sema ninapendwa na Mungu. Mwambie jirani yako you are loved by God. Mwambie you are loved by God. Hiyo ni rahisi, kila mtu tunajua hiyo. Mwambie you are loved by God. Bwana Yesu asifiwe. Unapewa upendo usiokuwa wa kawaida. Huhitaji kuokoteleza okoteleza viupendo upendo vya wanadamu. Upendo wa Mungu unatosha. Utakapokuwa umejua juu ya upendo wa Mungu, utatembea kifua mbele. Utakapoingia katika miji ya wachawi, katika miji ambayo imejaa majini, katika miji ambayo imejaa majanga ya kiasili, wakati wengine wanakufa, Bwana atakutoa katika mauti hiyo. Hautaenda kabla ya wakati wako. Sema ndio. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitu ambacho mimi siogopi, siogopi kifo, siogopi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ninaujua upendo wa Mungu. Kama nikifa naenda kukaa na nani? Na Baba. Shetani alichanganyikiwa kabisa kwa Paulo. Paulo alimwambia, ukiniua ninaenda kukaa pamoja na nani? Na Baba. Lakini ukiniacha nikiwa hai, basi mimi naendelea kuchapa injili na Wakuria wanaokoka, Wachaga wanaokoka, Wasukuma wanaokoka, Wanyiramba wanaokoka, Wahaya wanaokoka, Wajita wanaokoka, Wajaluo wanaokoka, makabila yote, dunia yote inaokoka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapendwa na Bwana. Sema ninapendwa na Bwana. Sema ninapendwa na Bwana. Sema ninapendwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wasiojua upendo wa Mungu, wanakuja kanisani ili aombewe wapone. Akishakaa miezi 6 hajapona mwaka, anaondoka. Mbona umeondoka mpendwa, tukuoni kanisani? Endeleeni kuniombea tu. Lakini pembeni anasema, yaani maneno ya askofu ni kutiatia moyo, mimi na mwaka mzima hapa lakini sijapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sara alikuwa miaka 25 tangu Mungu aliposema atabeba mimba na kuzaa mtoto, akamzalia Ibrahimu mtoto. Alikaa miaka mingine 25. Ibrahimu alikaa miaka mingine 25, lakini Biblia inasema Ibrahimu hakuwa dhaifu wa imani, aliendelea kuamini kwamba Mungu anaweza kufanya, na alipotenda, Biblia inasema Mungu akamjaribu Ibrahimu, akamwambia mtoe mtoto wako Isaka umpendaye, nitolee dhabihu. Biblia inasema Bwana kusema na Sara, akaamka asubuhi na mapema akiwa na kuni, akiwa na moto, na wakaenda mahali ambapo alikuwa anakwenda kumtoa mwanaye, akimwamini Mungu ya kwamba anaweza hata kumrejesha kutoka kwa wafu. Bwana akusaidie kujua upendo wa Mungu. Bwana akufunulie kujua upendo wa Mungu. Bado wewe unipendi mtoto, ninapenda Mungu uzae. Biblia inasema hakuna mwanamke aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba. Umekuwa ukiharibu mimba, umekuwa ukiwa tasa. Shida yako kwa mara hii, Bwana anakwenda kutenda kitu kipya. Bwana anakwenda kutenda kitu kipya. Na majira makali unakwenda kugundua ya kwamba haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninapendwa na Mungu. Sema ninapendwa na Mungu. Sema tena ninapendwa na Mungu. Siku utajua unapendwa na Mungu, hutaweza kuogopa jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hutaweza kuogopa kifo. Hata ukiona gari linayumba, sema utashikilia tu kwa sababu ni mwanadamu namna hii, lakini utakuwa na hofu ya namna yoyote, kwa sababu najua Biblia inasema Mungu macho yake huzunguka, hukimbia kimbia kuna kule duniani, akitafuta watu wenye haki waliotabika njia zao kwake, ili aonyeshe kwamba ni mwenye nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninapendwa na Mungu. Sema tena ninapendwa na Mungu. Sema tena ninapendwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upendo huu unatujengea ujasiri mbele za Mungu usiokuwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upendo huu, sema upendo huu unatujengea ujasiri usiokuwa wa kawaida, na ujasiri huu una uwezo wa kukusaidia kumkaribia Mungu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayejua upendo wa Mungu hawezi kuendelea tena na wapangaji, anaishi na mapepo ndani yake, anaishi na majini ndani yake, kila siku yanamkandamiza. Wakati Mungu atakufunulia juu ya upendo huu, wewe mwachie Bwana, utaona atakavyowashughulikia. Hautaendelea kukaa katika mateso hayo, hautaendelea kukaa katika kuonewa huko, hautaendelea kukaa katika kukandamizwa huko, hautaendelea kukaa katika mateso hayo. Sema ndio. Haleluya, haleluya. Sema ninapendwa na Mungu. Sema ninapendwa na Mungu. Mwangalie jirani yako. Mwambie unanipenda unipende? Mwambie achana na mimi. Hebu fanya hivi kiwito, mwambie achana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Unipendi ama unanipenda? Yuko Baba yetu wa mbinguni, yuko Jehova anayekupenda, yuko mshindi wote mbinguni anayekupenda, yuko mzaliwa wa kwanza aliyekufia msalabani. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi usidhani umeokoka tu kwa bahati mbaya. Mungu ana kusudi na ana kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanangu wachungaji, usidhani kwamba umejikuta wewe ni mchungaji Living Water. Mungu ana kusudi maalum na wewe. Na ndio maana unatakiwa uelewe na utege masikio vizuri uweze kusikia mambo ya rohoni, ili kila ambacho Mungu alikikusudia juu ya maisha yako kikapate kuweza kutimia. Hauko mahali hapa kwa bahati mbaya, hauko hapa kwa shida tu kwamba ni bahati mbaya imetokea. Ni kwa kusudi. Mungu akubariki. Ni kwa kusudi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema moyo wa Mungu. Sema tena moyo wa Mungu. Sema tena moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeshangaa sana mtumishi wa Mungu alihubiri hapa akagusia juu ya kujitoa kwa Mungu. Nikasema sijaongea naye. Tulivyomaliza kula jana usiku kila mtu akaenda kulala kwenye chumba chake. Tulivyoamka hatukuongea chochote. Halafu nikaona tena masomo kama yanafanana. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na moyo wa Mungu hawezi kuona shida kujitoa kumtumikia. Aliye na moyo wa Mungu hawezi kuona shida kujitoa mali zake. Aliye na moyo wa Mungu hawezi kuona shida kujitoa kwa ajili ya watu wanaoamini. Aliye na moyo wa Mungu hawezi kuona shida kwa ajili ya Bwana, atafanya jambo lolote. Na ndio maana Biblia inasema Mungu anamuita Ibrahimu rafiki yake kwa sababu alifanana tabia zao. Bwana akupe kufanana moyo na yeye, maana Biblia inasema haijadhihirika bado, lakini atakapofunuliwa tutafanana naye. Wewe umeshafunuliwa tayari, unafanana na Mungu aliye hai. Moyo wako unatakiwa kuwa moyo wa upendo kwa Mungu na kwa watu wake. Haleluya, haleluya. Biblia inasema na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, tukiomba sawasawa na mapenzi yake, yeye atusikia. Yeye anafanya nini? Na kama tukijua ya kuwa anatusikia, tumezipokea haja zetu. Watu wengi wanaomba na hawapokei kwa sababu wanapoomba wanadhani Mungu ana foleni kubwa sana ya maombi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ni Mungu ambaye yaani Mungu wao wamemweka kwa kimungu kidogo kidogo hivi kama kimwanadamu hivi, lazima kisikilize kwanza matatizo ya wanadamu. Mungu hata kama mkiongea watu wote bilioni ngapi za dunia hii, anasikia na anatoa majibu. Kitu kinachotakiwa ni huo ujasiri unaotokana na upendo wa Mungu aliofanya kwa wanadamu alipokufa msalabani. Ukishafunuliwa upendo huo, ukaona kama upendo huo ni wa ajabu sana, kwamba alikupenda wakati ulikuwa unavuta bangi, alikupenda kwa lipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishajua kwamba alikupenda ukiwa mwenye dhambi namna hiyo, sasa hivi sasa hivi unamwimbia Bwana, unamtumikia Bwana, unamtolea Bwana. Sasa umesafiri, wengine wametoka Musoma, wengine wametoka Rwezena, wengine sio wametoka mbali Bukoba, wako hapa kwa ajili ya Bwana. Sasa kama alikupenda ulipokuwa mtu muovu, je, sasa upendo wake haujazidi sana? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujasiri unakosekana kwa sababu watu wanapoomba hawaamini kwamba Mungu anafanya nini? Anawasikia. Na shetani anatufanya tufanye dhambi ili tufarakane na nani? Na Mungu. Lakini pamoja na hayo Mungu bado anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema Yesu alipokuja duniani hakuja kuhukumu ulimwengu, alikuja ili ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa nini ukubali wewe kuangamia na kwenda jehanamu ya moto wakati Yesu alikufa miaka 2000 iliyopita ili tuwe na uzima katika yeye? Pokea uzima katika Kristo. Nasema pokea uzima katika Kristo. Pokea uzima. Haleluya. Haleluya. Mtu aliyeokoka hatakufa kabla wakati wake. Nakwambia hutakufa kabla wakati wako. Ni wewe mwenyewe tu kutokuamini. Lazima uamini ya kwamba Mungu Umetujengea ujasiri sio kwa kawaida. Unatufanya tuwe watoto wa Mungu. Na kama wewe ni mtoto wa Mungu, Biblia inasema umekuwa mrithi wa Kristo, mrithi wa Mungu pamoja na nani? Pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali ufe ukiwa katika nyumba ya upangaji. Haikubaliki. Unless wewe sio mrithi wa Mungu, si ndio? Mungu amepanga. Mungu anapanga. Kama umepanga, umepanga kwa sababu, kama mimi nimepanga ndio, lakini sijapanga kwa sababu nimekosa hela ya kujenga nyumba. Hapana. Nimepanga kwa sababu location iliyopo ni karibu na kanisani. Basi. Si ndio? Nikipenda hata wiki moja najenga nyumba na hamia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usife katika nyumba ya kupanga kwa sababu hauna fedha ya kujenga nyumba. Usifie katika nyumba ya kupanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usife halafu unazikwa na nyasi. Kijijini hamna jeneza la kuzika na nyasi. Wewe sio mshikaji bwana. Wewe sio mzoga, wewe ni mtoto wa nani? Fedha dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Ni shida watu wengi hatujui haki zetu. Wakati utajua upendo wa Mungu na kuzijua haki zako, Mungu atakupa sawasawa na uaminifu wako. Pale uliposimama, weka mikono yako juu. Weka mikono.